Liko limejigawanya mara mbili ndani, kwa sababu mwanzo amesema kulingana na taratibu ya misikiti hususan kosti nzima.
Vizuri.
Nafikiri nimesikia kitu kama hicho.
Vizuri, wacha nikuangazie sasa hapo. Hii taratibu unaona kuna hii taratibu ya kutumia mtu kuongelesha mtu kumchapa na hewa mdomo.
Ndio
Hiyo nakuta inatumiwa na watu ambao hawastahili watufanye vile, kwa sababu yani wana taratibu, wanatumia mdomo kumfanyia mtu taratibu, ni kama wana kaunti hivi, wakiachilia yule mtu anapatikana kama ni kichwa kama ni nini, hewa inampata tayari inamletea madhara katika mwili wake.
kuchapa na hewa. Haya, mpe huyo, mpe msomaji.
Vizuri.
Tulia tu sasa, uelimika kwa swali lako inshallah, na wengine pia waweze kuelimika. Uislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu ni uhai, na Muislamu ambaye ni kawi anapendeza mbele ya Allah kuliko Muislamu ambaye ni dhaifu. Kwa hivyo ukiitikiwa kwa salamu yako jifakhiri nayo. Ndugu yangu, napenda swali lake, ameuliza swali zuri sana ambalo ni swali ambalo liko na msingi wa dini. Nataka mnifahamu vizuri sana. Ni swali ambalo lina msingi wa dini, kwa sababu ikiwa wewe ni Muislamu lakini imani yako inakubali kitu kinachoitwa shirki ama kitu kinachoitwa uchawi, kwamba unafaa katika jamii kuendelea, wewe Uislamu wako unaweka X. Kwa nini? Mwanzo kabisa, kwa sababu aliyeuliza swali ni Muislamu. Nitaanza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Mambo ngapi? Saba, ambayo mambo hayo saba yanaangamiza. Akaanza, nitataja yale muhimu ambayo yako katika mada. La kwanza akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linaangamiza kabisa. La pili asihri, uchawi ni jambo ambalo linaangamiza, na Mtume akatutahadharisha na vitu hivyo katika yale saba aliyoyataja katika hadithi. Lakini pia umetaja kuhusiana na system ya kwamba imekuwa misikiti mingi kama mambo kama hayo, labda uliwahi kuyaona. Mimi sijui, lakini najua taratibu za msikiti ni hizi katika Qur'ani 72 aya yake 18. Hiyo ndio taratibu ya msikiti. Mwanzo tunaanzia hapo.
Suratu Jin 72:18 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio inasemaje? Ndio
Nimeiona.
inasemaje?
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio ni ya nani? Mpe ndugu. Qur'ani inasema misikiti yote ya nani?
Ya Mungu kabisa.
Ni ya Mungu, sawa? Kwa hiyo ukiona msikiti huo, msikiti kuna watu wanaokontroli wanavyotaka wao kinyume na mafunzo ya Qur'ani, huyo ina maana msikiti huo umebinafsishwa, si wa Mungu.
Na vizuri, shukran.
Tunaelewana vizuri? Lakini misikiti yote ni ya nani?
Ni Allah,
Mungu anasemaje ikiwa misikiti ni yake? Mpe.
Basi
Ehe,
tusimwabudu yeyote, tusimwabudu yeyote
pamoja
Musi, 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 musi.
pamoja na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi. Soma vizuri aya.
Soma vizuri.
Basi
Basi
Musi.
hivyo
msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
mpe ndugu hapo. Mwenyezi Mungu anasema misikiti yote ya nani?
ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ikiwa misikiti yake, basi anaamrisha msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Naam, vizuri kabisa, nimeelewa kabisa kabisa.
Tunaelewana vizuri? Unafahamu maana ya ibada? Maana ya ibada unajua nini?
Maana yabudu yaani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pasina chochote kile,
Ndio, pasipo na kumshirikisha na chochote.
chochote.
Ukitaka tafsiri nzuri kabisa, wanazuoni nasema ibada ismun ni jina, jamiun ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwa kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na anaridhika nalo, hilo inaitwa ibada.
Naam, naam, vizuri, naam,
Tunafahamiana?
sawa sawa,
Kwa hivyo ukija ukiona kuna msikiti Na msikiti ndani yake kuna taratibu mfano wa hizo ulizozisema, basi ujue kwamba hao waliopo ndani ya msikiti hawaabudu Mwenyezi Mungu inavyostahiki.
Naam.
Kwa hivyo hiyo itakuwa ni makosa, ni wao ndio wenye makosa, sio msikiti wala sio Uislamu.
Yaani katika kuliweka sawa hapo, unajua wanadamu nao ulimi mwingine huwa hauna mfupa na
Ndio huo unajisaidia.
lakini lengo haswa nimelenga ile taratibu, mtu nasema huyu mtu nimekaa naye, lakini najua huyu ana nguvu fulani. Mungu amepa baraka, unaona ana kaunti anavaa vizuri vizuri sawa sawa vizuri
Mimi nilikuwa naja hapo, yaani mimi nilikuwa naenda taratibu na wewe, kuwa makini tu, kwa sababu nimekuelewa, umenifahamu. Sasa tushajua msikiti ni wa Mungu na kazi ya msikiti ni ibada ya Mungu peke yake, sawa?
ya pekee kabisa.
Tuulize Qur'ani, huku kuamini uchawi na kuamini kwamba kuna watu wanaweza kuwa na nguvu za giza, Qur'ani inakubali ama inakataa?
Naam, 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 vizuri, shukran kabisa.
Sawa? Mpe 2:102
Sura ya pili 102 inasema
inasemaje?
2:102, Qur'ani inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio,
Wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
ndio. Tulia, anza nyuma yake kidogo tupate faida.
Na walipohojiwa
Tulia sasa. Ndugu yangu, nasikia Qur'ani inasema kuna wakati Mayahudi walihojiwa. Endelea.
Mayahudi na Mtume,
Ndio. Walipojiwa Mayahudi wakajiwa na Mtume.
walipohojiwa Mayahudi na Mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Hao Mayahudi walijiwa na Mtume kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
mwenye kusadikisha yale yaliyo pamoja nao,
Mtume mwenyewe aliyewajia Mayahudi alikuwa anasadikisha yale waliokuwa pamoja nao. Ina maana huyo mtume mwenyewe ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuja akawa anasadikisha yale waliokuwa pamoja nao Mayahudi. Yapi? Yale ambayo alisemwa na Mungu katika Zaburi, na alisema na Mwenyezi Mungu katika Taurati, na alisema na Mwenyezi Mungu katika Injili. Sasa alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia Mayahudi yale mambo ambayo yaliyoko pamoja au yanasadikisha yale yaliyokuwa pamoja nayo. Endelea.
Naye ni Nabii Muhammad,
Ndio. Endelea baba.
naye ni Nabii Muhammad. Kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Kulipatikana makundi mawili. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipatikana makundi mangapi? Mawili. Endelea mwalimu.
kundi moja la wale waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurati,
Kundi moja aliyopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Taurati
lilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho
lilikitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho
cha Taurati nyuma ya migongo yao, kama kwamba hawajui.
cha Taurati nyuma migongo yao, wakajifanya hawajui. Umeona?
Wakafuata
Ina maana sasa hapo kundi moja lilifuata, moja likakataa. Hao wanakusudia wale ambao walijiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa ni Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Maka. Akifika Maka amekaa miaka 13 kufanya da'wa ndani ya mji wa Maka. Akatoka Maka akaenda Madina, akaenda akapiga miaka 10 kule ndani ya mji wa Madina. Alipofika Madina kulikuwa kuna makabila takriban aina tatu, makabila matatu ya Mayahudi: Banu Qainuqai, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Haya ni makundi, ni makabila ya Kiyahudi ambayo yalikuwa Madina. Walifikaje Madina? Walikuwa wamepata habari kwamba kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja, mtume wa mwisho atakuja kwenye mji ambao una mitende mingi sana, tena mji huo ndio kutapatikana huyo mtume wa mwisho. Wakatoa baadhi ya makabila yaende Madina ili mtume atakayepatikana atokane na wao, atokane na Mayahudi. Walipoona mtume hakutokana na Mayahudi, wakapuza hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, wakafuata yapi? Endelea.
basi, wakafuata yale walioyafuata mashetani,
Ndio. Hao Mayahudi wakafuata yale yaliyofuatwa ni mashetani wa lini?
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Ndio. Wakadai hayo maneno ambayo yamefuatwa ni mashetani kwamba yalikuwako wakati wa Nabii Suleiman. Hebu mpe kidogo.
Naam, vizuri kabisa, namjua vizuri kabisa.
Unanisikia vizuri brother? Nabii Suleiman unamjua? Unamfahamu vizuri? Sasa kuna mambo yalitokea wakati wa Nabii Suleiman.
Naam,
Watu wakafikiri kwamba yeye Suleiman ndiye aliyefanya hayo mambo.
Lakini Qur'ani inakuja inamtakasa Nabii Suleiman. Ndio hiyo inaendelea, mpendelee.
Mashallah.
Wakafuata yale aliyosoma ni mashetani, wakasema ya kwamba, wakadai ya kwamba yalikuweko wakati wa Nabii Suleiman. Endelea mwalimu.
Wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai ya kuwa ni Nabii Suleimani.
Ndiyo.
Na Suleimani hakukufuru,
Mwenyezi Mungu anasema Suleiman hakukufuru,
bali mashetani ndio waliokufuru,
lakini mashetani ndiyo waliokufuru,
wakiwafundisha watu uchawi.
waliofundisha watu uchawi kwa mujibu wa Qur'ani. Ndugu yangu nani? Mpe.
Wakiwafundisha watu uchawi.
Ndiyo, kwa mujibu wa Qur'ani waliofundisha watu uchawi ni kina nani?
Ni mashetani.
Mpe. Sawa, endelea.
Walikuwa wakijua wenyewe tangu zamani.
Ambao hao mashetani huo uchawi waliujua wenyewe tangu zamani. Endelea.
Na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili,
Uchawi sasa, Mwenyezi Mungu anasema huo uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili. Endelea.
Haruta na Maruta,
Majina hao malaika ni Haruta na Maruta, ambao uchawi huo uliletwa katika mji wa Babeli.
katika mji wa Babeli.
Tulia kidogo mwalimu, hapa kuna mafunzo fulani ambayo yanafaa watu wafafanuliwe, waelewe ni kitu gani kinaendelea. Kwa nini uchawi uletwe kwa malaika? Kwa mujibu wa imani sahihi ya Kiislamu ni kwamba kuna imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, kuamini kadari kwamba kheri inatoka kwa Mungu na pia shari inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana hata ambaye anasema kwamba shari inatoka kwa shetani, akifiliwa asemi shetani ndio amemuua, anasema ni kazi ya Mungu. Sijui tunafahamiana? Kwa hivyo ni dalili wazi kwamba kuna mambo ya shari ambayo Mungu ameyaleta, lakini kwa malengo gani? Kwa nini Mungu alete shari? Na kama analeta haiwezi ikashuka ikapewa shetani ailete, wanapewa malaika wailete, kwa sababu hao ndio mitume wa Mungu ambao wanaleta kila kitu hapa duniani. Endelea mwalimu.
Na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli, wakati malaika hao
Ndio uchawi huo ulishukishwa katika mji wa Babeli, Babeli ambao ni Babeli ni Iraq. Endelea.
wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie,
Ndio malaika na wenyewe walivyoleta ule uchawi ilikuwa wana taratibu ambazo wamepewa na Mungu, mpaka kuna maneno awaambie. Endelea.
Wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu,
Malaika wanawaambia watu wa mji wa Babeli, sisi tumeletwa ni mtihani, nyinyi mwatazama mtatii vipi kwa Mungu. Kwa hiyo uchawi uliletwa ulikuwa ni mtihani kwa wanadamu, waangaliwe, je, wewe ukirogwa utakimbilia kwa mganga mshirikina ama utatafuta njia ambayo Mungu anaridhika nayo? Sijui tunafahamiana vizuri. Endelea mwalimu.
basi msikufuru.
Kwa hivyo malaika walikuwa wakiwaambia watu huu ni mtihani, lakini msikufuru. Endelea.
Wakajifunza kwao, ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu na mkewe na mengineyo.
Ndio, unaona? Kwa hivyo wakajifundisha uchawi kutoka kwa wale malaika, lakini walivyoambiwa kwamba ni mtihani wasikufuru, hawakukomeka. Baada hapo wakawa sasa ndio wanawafundisha watu nini? Uchawi. Tumefahamiana vizuri?
Yani hawakujali kabisa, wakataka wafundishwe uchawi.
Hawakujali wao. Unaona? Lakini sasa huu uchawi kwa mujibu wa Qur'ani umeonekana kwamba upo na umekuja kama mtihani kwetu sisi wanadamu, ili tusiweze kumkufuru Mwenyezi Mungu. Je, huu uchawi unadhuru ama haudhuru? Na kama unadhuru, unadhuru vipi? Na ukidhuru, sisi kama Waislamu tufanye nini? Malizia aya.
Basi wakajifunza kwao, ambayo mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu na mkewe na mengineyo, wala haukuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea. Ehe. Ya Mwenyezi Mungu. Mpe. Mpe.
Naam.
Unaona utaratibu wa aya umekuja ukatufundisha kwamba uchawi hauhusiani na Uislamu.
Kabisa, nashukuru kabisa.
Uchawi unahusiana na shetani. Na shetani alichukua ule uchawi akadai aliyachukua wakati wa Nabii Suleiman. Hapo kuna kisa kikubwa sana, lakini muda ni mchache, na hapa tayari ndio nishaingia kwa system ya mafunzo ya kuhusiana na tiba ya kisheria. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo shetani alipochukua ule uchawi akawa anawafundisha binadamu.
Alipokuwa anawafundisha binadamu, wengine wakuchukua hayo mafunzo wakawa sasa wanayafanyia kazi wakidai kwamba yalifundishwa ni Nabii Suleimani.
Wamechukua
Tunafahamiana vizuri?
vizuri
Ukataja nukta fulani kuhusiana swala zima la falaki.
kabisa, kabisa.
So umetaja kitu falaki. Tulia sasa.
Naam.
Tulia uelimike. Neno falaki ni neno la Kiarabu. Sawa? Neno la Kiarabu ambalo neno hili lina maana aina hizi mbili. Unafahamu? Kwa sababu falak ni niseme nini? Anga. Sawa? Hii anga Kiarabu inaitwa falak. Tunaelewana vizuri? Hii anga inaitwa falak kwa lugha ya Kiarabu. Lakini ambao walitumia neno hili falaki ni kwa sababu elimu ambao wanataka kuitumia ambao wanaitumia sana sana huwa wanaitegemeza kwa nini? Wanaitegemeza kwa kuhusiana swala zima la anga, ambao elimu ya falaki ni elimu ambayo bado ina manufaa kwetu ikiwa itafata kwa njia hizi zinazofuata. Tunafahamiana? Elimu ya falaki kisayansi pia ni masala ambayo yanahusiana na misimu, msimu wa mvua, msimu wa jua, ukiona mwezi uko vipi, unakuwa kuna maana gani, mengi ambayo yanahusiana na swala zima la anga, ambao hata wanasayansi wameenda sana wakajua mpaka ndio pale unafikia wakati kwenye habari unaambiwa mwezi fulani kutakuwa na mvua au mwezi fulani kutakuwa na kiangazi. Hiyo ndio inaitwa falaki. Tufahamiana vizuri? Lakini sasa wale ambao wanatumia neno hili falaki kwa maana lugha ya uchawi, kwa maana lugha ya uchawi, hii ni tafsiri ambayo haihusiani na Qur'ani. Na kama yupo anasema kwamba tafsiri hiyo inahusiana na Qur'ani, meza hiyo hapo atuthibitishie. Tunaelewana vizuri? Kama kuna mtu anasema hili neno la falaki ambalo linahusiana swala zima la uchawi, kama anasema analo dalili katika Qur'ani, meza iko pale atuthibitishie. Kwa nini? Kwa sababu neno la falaki nalo ambalo watu wanalihusisha na anga, walienda kwenye sehemu mbili peke yake, swala la jua na swala la nyota. Sijui tuko pamoja Waislamu na wale ambao si Waislamu mko hapa. Wanategemeza vipi kwenye swala la nyota? Wametegemeza kwenye swala la nyota kwenye swala zima la kwamba nyota hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amezitaja kazi yake. Akataja kazi ya nyota kwamba kazi zake ni hizi tatu. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Penti iko hapo. Allah anasema ameumba, amezipamba mbingu za duniani kwa nyota, akazifanya hizo nyota ni pambo la nini? La dunia. Kazi ya kwanza. Pambo la mbingu, kazi ya kwanza. Kazi ya pili kisheria ya nyota ni rujuma lishayatin, ni vimondo kwa mashetani. Mashetani gani? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla aje, kulikuwa kuna mashetani ambao wanapanda kwenda mbinguni wakiwekeana ngazi wao kwa wao kwenda kusikiza siri za Mungu na kuzileta duniani. Walipokuwa wakipanda kuja kuchukua siri za Mungu kuja kuzileta duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi katika Suratul Jinni, anzia aya ya 5 hapo.
Inasema aya ya 5, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini. Kwa hivyo
Tulia, hemu anzia aya ya 3 hapo tupate faida kubwa. Ndio tuko ndani ya mada hivi. Naomba msikize vizuri sana. Qur'ani inatupa faida kubwa sana.
na aya 3 inasema, Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Anzia aya ya 3. Ndio. Ndio. Utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Endelea.
Hakujifanyia mwana wala hakujifanyia mke wala mwana.
Maneno haya kwa mujibu wa Qur'ani wanaozungumza ni majini. Naomba mnisikize vizuri sana. Kwa mujibu wa Qur'ani wanaozungumza maneno haya ni majini. Ili upate faida, anzia mwanzo kabisa.
Ni Mwenyezi Mungu anakoti maneno ya majini.
Anaelezea majini yale walioyazungumza. Hebu anzia mwanzo.
Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ye Nabii Muhammad, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ikasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumwa akaletwa katika dunia akapewa Qur'an, akawa akifundisha Qur'an. Majini wakapita wakasikiza huu Muhammad anayofundisha nini? Kisha waliosikiza yale maneno wakatoka wakaenda zao kwa jamaa zao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile story yote anaijua, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui. Sasa anafunuliwa na pewa wahi kwamba kuna mambo yametendeka wakati we Muhammad unafundisha ile Qur'ani, miujiza hiyo. Anaambiwa sasa aseme, ndio akasema maneno haya. Akaambiwa sema, hakika imefunuliwa kwangu kwamba kuna kundi moja katika makundi ya majini wamesikiza Qur'ani. Waliosikia Qur'ani wakaenda kwa majini wenzao wakawaambia, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Endelea.
Yaani majini wako makundi 660, lakini kundi moja tu lilikuwa linasikiza Qur'ani.
Endelea baba.
Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu,
Ndio. Tena akasema wale majini kwamba hii Qur'ani inaongoza katika uongofu. Yaani wakaikubali Qur'ani. Endelea.
kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Ndio. Hilo kundi la majini lisema sisi tumemwamini Mungu na sisi hatutomshirikisha tena Mola wetu. Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Ndio akasema Mwenyezi Mungu ni mtukufu kabisa.
hakujifanyia mke wala mwana.
Tena wao kumbe walikuwa na hiyo imani kwamba Mungu ana mtoto. Mwisho wakasema, waliosikia Qur'an anasema Mwenyezi Mungu ni mtukufu, hana mke wala mwana. Unaona, wakasilimu. Endelea.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Wanasema majini, kumbe kulikuwa katika wao majini kuna wengine ni wapumbavu. Sasa wale wapumbavu kati ya hao majini wakasemaje?
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Walikuwa wanasema maneno ya ushirikina na ukafiri kuhusiana na Mungu. Endelea.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Wao walikuwa nadhani kwamba watu na majini hawezi kusema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Hakika na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini.
Hao wanaume hao ambao wanazungumzwa hapo ndio wale ambao walifundishwa ni Mayahudi kutoka kwa washirikina. Unafahamu? Ndio Mwenyezi Mungu anasema hakika kuna wanaume katika binadamu walikuwa wakitaka msaada na ulinzi kwa wanaume wa kijini. Endelea.
Kwa hiyo majini wako wanaume na wanawake vile vile.
Endelea baba.
Kwa hivyo wakawazidishia takhlifu,
Ndio. Wakawazidishia shida. Taklifu ni shida. Kama vipi?
kama vile kama hivi wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezewa ngoma,
Ndio. Ndio. Yaani ukitaka uwe na shida katika hii dunia, mkubali shetani. Anaanza kucontrol anapotaka. Anabidi mkeo ana pepo, akienda naye kwa mganga akwambia anatakana achezewe ngoma huyu. Endelea.
pigiwe ngoma, ngoma za kijini, kuchezewa ngoma na kuchinjiwa wanyama.
Endelea baba. Ehe. Na kuchinjiwa wanyama pia. Kuna wanyama ambao huchinjwa si kwa ajili ya Mungu, hiyo ni ushirikina. Ukiona nyama, mnyama ng'ombe au mbuzi au kondoo anaenda kuchinjwa kule mizimuni au katika mito au katika majabali, huo ni ushirikina. Ndio Mungu akakataza swala hilo. Ndio pale naambiwa ukiona mtu anachinja sio Idul Adha, sio kwamba anachinja kwa sababu apeleke bucha watu wale nyama, si kwa sababu ya akika, si kwa sababu ya sadaka kumtolea Mungu, lakini anachinja kwa sababu ameambiwa jini anataka achinje, basi huyu anamwabudu shetani kwa mujibu wa hiyo aya. Endelea.
So pepo wako ataka mnyama mbuzi.
Endelea baba.
Nasi tulizigusa mbingu, tulikwenda mbinguni,
Ndio. Ndio.
tukaziona hizo mbingu zimejaa walinzi.
Ehe. Unaona? Majini sasa wanaelezea Kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakoti maneno ya majini yale yalikuwa sasa baada ya kusikia Qur'ani wanazungumza wenyewe. Mungu akakoti yale maneno yao, anatuelezea kwamba baada ya kushuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa Qur'ani, waliondoka wakawa wanataka kwenda wapi? Mbinguni. Wakaona kuna ulinzi wa balaa. Endelea.
Tulizigusa mbingu, tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na nyota zing'arazo
Ndio. Unaona? Wakaona ulinzi wengine wenye nguvu, hao ni malaika, alafu na nyota pia ziko hapo. Endelea.
zing'arazo.
Nyota ambazo zinang'ara.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili tusikilize, lakini anayetaka sahi kusikiliza sasa atakuta kimondo cha moto, kimondo cha moto kinamvizia, kinaenda kinampiga ta.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Hivyo ndivyo inavyokuwa. Unaona? Qur'ani inaeleza. Majini wanasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajidhu shihaban rasada, kwamba wakati huo walikuwa wakienda mbinguni kwenda kusikiza masikizi, kuiba siri za Mungu. Sasa anasema baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakienda wanaona kuna ulinzi wa ajabu na kuna vimondo, nyota zimeandaliwa, vimondo ambavyo vinaenda kuwaangamiza. Hiyo ni miongoni mwa dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa miujiza yake ni Qur'an, na hiyo ni miujiza ambayo amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamiana vizuri, hebu mpe mic.
Kwa hiyo ukiona nyota tukapia, uje kimondo hicho kinapiga jini.
Watu wanaita shooting star. Wewe unaelewa kunaendelea nini huko? Hakuna cha shooting star.
Naam.
Kuna jamaa huko amelipuliwa, hakuna kusonga kabisa.
Naam.
Tunafahamiana vizuri vizuri ndugu yangu. Kwa hivyo hapa tumepata nini elimu kwamba hizi nyota ambazo zinatajwa, hizi nyota ambazo zinatajwa kwa mujibu wa Qur'ani kazi zake ni ngapi?
Vizuri kabisa. Naam.
Ni tatu peke yake.
Tatu.
Ya tatu sijakutajia, lakini nitaitaja tu juu juu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani, kama sikosei, katika sura Ad-Dhariyat.
Naam.
Mungu anataja kazi ya nyota nyingine ni inaongoza, inasaidia watu katika kusafiri.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Inaongoza watu katika kusafiri, watu ambao wanasafiri na bahari, unakuta analenga nyota fulani, nikishuka nyota fulani, hiyo ni bandari fulani.
Sawa sawa.
Umenifahamu? Hiyo ni kazi ya nini? Ya nyota.
Nyota.
Lakini ambao walitumia mbinu kama hizo, walitumia mbinu kama hizo ambazo ni mwelekeo Qur'ani hauijui. Huo ni mwelekeo ambao uko kinyume na Qur'ani, ndugu yangu. Kwa hiyo ukija ukiona mtu anafanya mambo hayo, basi ujue kwamba sio mafundisho ya Mwenyezi Mungu wala sio mafundisho ya Qur'ani. Tulia kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nafikiri hapo swali lako limeeleweka vizuri ndugu yangu.
Limeeleweka ustadi.
Asubiri kidogo, kwa sababu nafikiri watu wamemankinika na sasa hii ndio ishaingia kwa mada.
Naam.
Nilikuwa nafikiri ni maswali mengine nipokee nirejeshe kwa mwalimu, lakini ndio ishaingia ndani ya mada hivyo. Kwa hivyo hapa tumepata ufahamu kwamba swala zima la uchawi Mwenyezi Mungu halipendi. Tunafahamiana? Mwenyezi Mungu hapendi kitu uchawi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataza swala zima la ushirikina. Na ndio maana hata sisi katika miongoni mwa kazi zetu tukija sehemu kama hizi huwa tunawatahadharisha watu na shirki.
Naam.
Baada ya kuamrisha watu tauhid, pia tunawatahadharisha watu na ushirikina. Lakini pamoja na hayo, ndugu yangu katika imani, kuna maswala mengine nataka nikufundishe na wengine wafaidike kupitia mambo kama haya.
Naam.
Ujue kwamba Ibilisi alayhi laana, baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitaka kuhakikisha kwamba hawa wanadamu atawapotosha. Kisa chenyewe kilitokea hivi: baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tayari kumuumba baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura pili aya 30. Soma kidogo hapo mwalimu.
2:30 nasema bismillahir
Kwa hali hii ndio maana tunasema kuna matatizo ambayo nitayataja, dalili za watu waliosibiwa na matatizo ya kishirikina. Mwenyezi Mungu anatufundisha tufanyeje. Na pia kuna zawadi kubwa ambayo tumeleta kwa watu wa Gariseni kuhusiana na swala hili. Wale ambao maskini wamefanyiwa uchawi, wamerogwa, wako na majini wanawadhuru, wako na hasadi na vijicho na mambo yao hayaendi sawa, milioni na wauma, maradhi wakienda hospitalini hayapatikani. Kwa uwezo wa Allah, kuanzia kesho tunawafanyia ruqya free of charge,
bure.
bure.
Na pia leo kuna dawa nitawapa chache tu.
Unaona, tunawafanyia ruqya bure. Kwa hivyo, lakini watu waje kwa pamoja kwa wingi, waketi tuwafanyie visomo. Kisha baada ya hapo, mtu ambaye ana tatizo la ziada, walimu wamekuja hapa, kumeandaliwa madawa ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu amefundisha kwamba ikiwa tumepatwa ni matatizo kama haya tujitibu kwa njia aina gani. Kwa hivyo kesho kuanzia saa 2:30 hapa hapa inaitwa Safari, sio?
Safari Lodge
Safari Lodge hapo.
hapo.
Hapo hapo inshallah tutakuwa tunafanyia watu dua na ruqya ya kisheria hapo kwa watu ambao wana matatizo ya kishetani kuanzia saa 2 kamili inshallah, iwe ushafika sehemu kama hiyo.
Dua
Endelea mwalimu.
Sura ya 2 aya 30. Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe wengine kukaa katika ardhi, nao ndio wanadamu.
Ndio. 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 Endelea.
Wakasema malaika, utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utakatifu wako.
Wakasemaje? Endelea. Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi nayajua msiyoyajua.
Wakasemaje? Ndio.
Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika na akasema kuwaambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli kuwa nyinyi ndiyo wajuzi wa mambo.
Ehe. Ehe. Akasemaje? Ndio. No. Tulia hapo, kuna pointi muhimu. Kwa nini mtu hurogwa? Hapo kuna pointi. Kwa nini mtu hurogwa? Kwa nini mtu huhusudiwa? Kwa nini mtu hufanyiwa uchawi? Kwa nini mtu hufanyiwa aini? Hata baba yetu Adam alayhi salam, baada yeye kuumbwa, wa kwanza kumhusudu ni Ibilisi. Ibilisi alimuhusudu baada ya kuwa baba yetu Adam alivyoumbwa, alifundishwa majina ya vitu vyote vya ulimwengu. Hiyo nini? Hiyo ni ilmu. Kwa hivyo baba yetu Adam akapewa ilmu. Ibilisi akaona wivu, kwa nini huyu apewe elimu? Na elimu yenyewe ilifanywa dibeti kati ya malaika na malaika, ndani yake ilikuwa kuna mmoja ambaye ni Ibilisi ambaye alikuwa ni katika majini, yuko hapo ndani. Wakapewa challenge na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anasema kwamba baada ya hapo alipofundishwa baba yetu ile elimu ya majina vilivyoko katika hii dunia, aliambiwa malaika waliambiwa na Mwenyezi Mungu, niambieni majina ya vitu vyote ambavyo viko katika hii dunia, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba mna ujuzi wa elimu ya ghaibu. Endelea mwalimu.
Basi wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Ehe. Wakasemaje? Malaika wakajisalimisha amri yao kwa Mwenyezi Mungu, asema Mungu ni mtukufu, elimu ni ile waliofundishwa tu, hawana elimu. Endelea.
Bila shaka wewe ndiwe mjuzi wa mjuzi na ndiye mwenye hikima, mwenye kuweka kila kitu mahali pake.
Endelea baba. Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina yake.
Ndio. Ndio.
Alipowaambia majina yake,
Baba yetu Adam akataja majina ya vitu vyote duniani. Endelea.
alisema Mwenyezi Mungu, sikukuambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na siri za ardhini?
Ndio. Twende.
Tena najua mnaoyadhihirisha na mliokuwa mkiyaficha.
Endelea.
Na wakumbushe watu habari hii tulipowaambia malaika, sujudieni Adam, yani muadhimisheni kwa ile elimu aliyokuwa nayo, aliyopewa.
Ndio. Nini? Ehe. Baba yetu Adam, malaika waliambiwa baada ya kutaja vile vitu, malaika waliambiwa wamuadhimishe, wamsujudie kwa kumtukuza kwa ile elimu aliyopewa. Hii ni dalili wazi kwamba mwanachuoni ni mtu anafaa kuheshimiwa katika jamii. Mwalimu anafaa kuheshimiwa katika jamii. Baba yetu Adam, malaika wakaambiwa wamheshimu. Endelea.
Wakamsujudia wote malaika isipokuwa Ibilisi, akakataa na akajivuna.
Ibilisi akakataa kusujudu. Kwa nini? Akajivuna.
Na tokea hapo alikuwa katika makafiri, ila alichanganyika tu na malaika.
Alijivuna vipi? 7:11
Sura ya 7
aya 11. Haraka haraka mwalimu, haraka haraka.
inasema, sura ya 7 ya 11 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
7:11 Qur'ani inasema,
Ndio.
na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokukuzuia kumsujudia
Aliulizwa Ibilisi, kwa nini umekataa kumheshimu Adamu wewe?
nilipokuamrisha? Ni kwa sababu gani umekataa?
Ehe.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye.
Akasemaje? Ehe.
Mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo.
Ndio. Unaona? Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote katika dunia hii anajivuna, akitembea na majivuno, anajifurisha furisha mbele za watu, huyo ni mfuasi wa Ibilisi. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyojivuna. Baada ya kujivuna kuna maneno maovu ambayo aliyazungumza katika Qur'ani. Endelea, Qur'ani inaeleza.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haukufailii kufanya kiburi humu.
Ndio. Ehe. Hebu tulia mwalimu. Mama kaa kando kidogo, takumuona msomaji. Kaza mwanangu, ondoka hapo. Kaa kando kidogo, Hasani nitamleta baadaye. Unaona? Kwa hivyo ndugu zangu, hapa ndio nataka tuelezeane kuhusiana masala zima ya uchawi ambao shetani alikuwa ni wa kwanza kuunga kundi la kibinadamu kuhakikisha kwamba watafanya mambo ya uchawi na kuwaroga binadamu, na madhara makubwa kayaandaa ili watu waweze kudhurika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani madhara ya uchawi, na kwamba sisi Waislamu hatufai kuamini kwamba uchawi unadhuru wenyewe, lakini unadhuru Mungu akitaka wewe udhurike ili kukupa wewe mtihani. Kuna vituko ambao waganga washirikina huwa wanavifanya. Vituko vya hawa watu ambao wanashirikiana na shetani ni vituko vikubwa ndugu yangu. Wacha yale alikuwa unaeleza kwamba ati wamfanye mtoto kwamba ni duni kwa sababu hasikii ili awe sasa awe hawasumbui tena. Wacha vituko hivyo. Kuna vituko ambavyo wanavifanya vikubwa sana, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mojawapo katika vituko ambao wanavifanya ni wao kuhakikisha kwamba wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamuasi vipi? Wale waganga washirikina miongoni mwa tabia zao wanazifanya ni kuhakikisha kwamba ukienda pale wanachukua wino wa zafara, wanachukua nini, sahani ya kaure. Wakichukua sahani ya kaure ama karatasi nyeupe, wanaandika maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, wakitumia damu ya hedhi ya mwanamke. Wakifanya vile, lengo na madhumuni waweze kupandishwa daraja ni shetani, kwa sababu wameweza kumkufuru Mungu. Lakini haitoshi, kuna mambo ambayo huyafanya kuondoa imani katika nyoyo zao ili waweze kuweza kuwadhuru watu. Kuna kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu na alikuja akanielezea hiki kisa. Baada ya kisa kimemtokea yeye takriban mwaka mmoja umepita, anajiuliza na wasiwasi, anakuja aniulize swali, yeye sahihi akifanya ibada yake inakubaliwa kwa Mungu ama haikubaliwi? Akanielezea kisa, anambia kuna wakati unakumbuka ndugu yangu, mimi nilikuwa nimejipanga kusimama MCA. Nawaambia ndio nakumbuka. Anaambia nilishauriwa niende zangu Sumbawanga, niende kujifundisha, niende kupata nguvu za kishetani ili niweze kupata cheo cha MCA. Alipofika Sumbawanga akapelekwa maporini. Alipofika maporini, akifika pale maporini kuna wenzake takriban 30 wako pale, lakini yuko pale kwa muda wa siku 7, hakuna kitu anachofanyiwa isipokuwa wamekewa debe la plastiki, wanaambiwa kila mwenye mkojo akojoe katika lile debe. Watu wote karibu 30 wakawa wanafanya hivyo. Iliyofika siku ya 5 akafuatwa ni yule mganga akiwa amepewa panga na jembe na taa ya kandili, akaambiwa nifuate usiku. Akamfuata yule mganga, akifika pale mwituni akaona mti kama hivyo, akamwambia kwamba chimba hii sehemu. Akachimba. Alipochimba akaona mzizi, akaambiwa chukua panga ukate huo mzizi. Akainua panga lake, akipeleka hivi anataka kukata, anamuona mdogo wake kipenzi ndio ambaye amelala hapo, sio mzizi. Kiasi kwamba angepeleka ile panga kamaliza, akifika nyumbani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ashamkata ndugu yake.